Wewe kama mmiliki wa biashara, hizi ni zile bima ambazo ni za muhimu sana kwa ajili ya kujilinda wewe kama mmiliki wa biashara na kwa ajili ya kuilinda biashara yako. Sasa bima namba moja ni bima kwa ajili ya mmiliki wa biashara. Sasa pale ambapo wewe ni mmiliki wa biashara, ni jambo la msingi sana wewe kuwa na bima kwa ajili ya wewe mwenyewe kama mmiliki wa biashara na wale wafanyakazi wako pale ambao wapo kwenye biashara yako, ni vyema na wao ukawawekea bima, ambapo hizi bima zinaweza zikawa ni bima za afya pamoja na bima za ulemavu kazini, ama ulemavu wa kudumu ama ulemavu ambao sio wa kudumu. Hivyo bima kwa ajili ya mmiliki na wafanyakazi wa kwenye biashara ni jambo ambalo ni la muhimu sana. Jambo la pili kwenye bima ni bima kwa ajili ya biashara yako. Ni vizuri sana wewe kama mmiliki wa biashara ukawa na bima kwa ajili ya biashara yako. Bima dhidi ya majanga ya moto, bima dhidi ya majanga ya asili, lakini pia bima dhidi ya bidhaa zilizoko kwenye biashara yako pamoja na mashine zako. Lakini kwa aina nyingine za biashara unaweza ukawa umechukua bima kwa ajili ya usumbufu wa kwenye biashara ama bima kwa ajili ya faida ya kwenye biashara yako. Cha msingi ni kuchukua bima ili uweze kuilinda biashara yako dhidi ya zile changamoto ambazo wewe hujui zitatokea lini na zikitokea zitaleta hasara kiasi gani. Hivyo bima kwa ajili ya biashara yako ni jambo la msingi. Sasa bima nyingine ambayo ni ya muhimu sana ni bima kwa ajili ya mali za biashara. Zile mali zote ambazo zinamilikiwa na biashara, iwe kiwanja, nyumba, magari, mashine, zile zote ambazo zinamilikiwa na biashara ni vyema basi na zenyewe zikawa zina bima. Hii pia ni katika mchakato mzima wa kuilinda biashara yako. Sasa bima ya mwisho ni bima dhidi ya majanga ya asili. Majanga ya asili kama vile maporomoko ya maji, mafuriko, mvua kubwa, vimbunga, radi, mambo yote yale ambayo ni ya asili yanayotokea yanasababisha hasara, haya unaweza ukayakatia pia bima. Hivyo wewe kama mmiliki wa biashara ni vyema basi ukazingatia bima hizi kuu nne kwa ajili ya kuilinda biashara yako. Bima ya kwanza ni bima ya kwako wewe kama mmiliki wa biashara na wafanyakazi wako. Bima ya pili ni bima kwa ajili ya biashara yako. Bima ya tatu ni bima kwa ajili ya mali za biashara yako, na bima ya mwisho ni bima kwa ajili ya majanga ya asili. Vyote hivi vinasaidia kuweza kuilinda biashara yako na safari yako nzima ya kukua kibiashara inakuwa imelindwa. Hivyo wewe kama mfanyabiashara kuweza kuwa na uhakika kwenye baadhi ya mambo kwenye hatua yako ya safari ya kukua kibiashara. Linda biashara yako, jilinde wewe mwenyewe kama mmiliki wa biashara.